Bana, mambo vipi mtazamaji wa Kings Media, karibu dimbani. Jina langu naitwa Cisco, karibu ni kujuze kile ambacho nimekuandalia. Yako mengi, lakini kubwa zaidi tunakwenda kubisha odi kwenye klabu ya Yanga. Usajili unaendelea kupamba moto, lakini kuboresha pia kikosi ndivyo ambavyo Yanga wanajua kufanya. Mambo ni mazito, lakini kabla sijakujuza chochote, wacha nikupe taarifa njema kutoka Bati Quality. Hii ni kampuni bora mno ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote zinapatikana, za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Karibu tukujuza kile ambacho kimetufikia mezani kwetu. Taarifa za kuaminika mno kutoka ndani ya Yanga. Mengi yalizungumzwa na mengi pia yanaendelea kuzungumzwa juu ya wachezaji ambao wanamaliza mikataba ndani ya timu hiyo, lakini taarifa ambayo hauijui juu ya Pacome Peodoh Zouzoua, wengi walikuwa wanazungumza kwamba nyota huyo amepata ofa kadha wa kadha, lakini zilikuja pia taarifa za kuhusishwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ziko taarifa za Mwalimu Fadlu kumhitaji Pacome Peodoh Zouzoua ili kuendelea kurainisha kikosi hicho kwenye eneo lao la ushambuliaji. Lakini taarifa za kuaminika mno kutoka ndani ya klabu ya Yanga zinaeleza ya kwamba mchezaji huyo raia wa Ivory Coast rasmi ameongeza mkataba wa kuendelea kuitumikia timu hiyo mpaka mwaka 2027, misimu miwili mbele atakuwa ndani ya klabu ya Young Africans. Ni taarifa za uhakika. Taarifa zinaeleza kwamba Mwalimu Ramovic baada ya kuridhishwa na ubora wa mchezaji huyo alipeleka jina lake kwa mabosi wa klabu ya Yanga na kutaka kujua mkataba wake uko vipi, kwani anamhitaji zaidi kwenye mbinu zake ili kupata matokeo, kwa sababu Pacome ni miongoni mwa wachezaji wenye macho mazuri kwelikweli akiwa uwanjani na miongoni mwa wachezaji ambao ana uwezo mkubwa wa kufanya timu ishambulie vizuri kwa uwiano mzuri. Hivyo aliwaambia viongozi juu ya mchezaji huyo ni muhimu, na taarifa za mikataba yake kama inaelekea ukingoni basi ongezewe, kwa maana bado na muhitaji. Ni kweli Pacome Peodoh Zouzoua, taarifa za awali ndani ya klabu ya Yanga zilifika ya kwamba anatakiwa kwenye timu kadha wa kadha, mabosi walimuita, lakini pia aligoma kuongeza mkataba kwa sababu ya kuelezwa dau waliokuwa anahitaji ni dau kubwa mno. Viongozi wa Yanga walizungumza naye tena Pacome Peodoh Zouzoua ili kuangalia uwezekano wa kuendelea kubaki ndani ya timu hiyo, na sasa wamefikia muafaka mzuri. Pacome Peodoh Zouzoua ameridhiana na mabosi wake na kuongeza mkataba wa miaka miwili ndani ya timu ya Yanga. Pacome Peodoh Zouzoua ataendelea kuwa mwananchi, atavaa jezi ya Yanga njano na kijani pamoja na nyeusi, ndizo rangi zake ambazo atazitumia ndani ya klabu hiyo. Mambo ni mazito kweli kweli. Taarifa zikufikie wewe ambaye ulikuwa unajua labda ndoa yao ya Pacome na Yanga itavunjika muda wowote. Rasmi Pacome Peodoh Zouzoua ataendelea kubaki mitaa ya Twiga na Jangwani mpaka misimu miwili mbele itamatike. Ni Pacome Peodoh Zouzoua ambaye amekuwa kipenzi cha kocha huyu mpya Ramovic ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Mwalimu Ramovic amepata pia kuielezea Kings Media ni kwamba mchezaji huyo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaingia kwenye falsafa yake kwa 100% na zaidi. Anasema viko vitu vidogo vidogo tu ambavyo akiongezewa Pacome Peodoh Zouzoua huenda akawa mchezaji bora na mchezaji mkubwa sana ndani ya Yanga, alisema kocha huyo wa klabu hiyo ya Yanga. Lakini pia ameeleza na kusema anahitaji pia wachezaji wengine ili aweze kuongeza nguvu ndani ya kikosi hicho. Miongoni mwa taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba kocha haridhishwi na kiwango cha beki wa kushoto wa klabu hiyo, mchezaji kutoka Morogoro mji kasoro bahari, kijana mdogo kweli kweli, Nickson Kibabage. Kocha anasema haridhishwi na aina ya uchezaji wake akiwa uwanjani, hivyo amewataka mabosi hao kama watapata timu ya kumtoa kwa mkopo kwa ajili ya mchezaji kwenda kulinda kipaji chake, wamtoe ili akaongeze jitihada na kukiongeza zaidi kipaji chake. Lakini pia ziko taarifa nyingine za maboresho ya usajili. Mwalimu amependekeza sehemu tatu muhimu ziweze kuongezewa nguvu kwenye timu hiyo ya Yanga. Mwalimu amewaomba viongozi waongeze pia beki wa kushoto mwingine mwenye uwezo mkubwa kwelikweli, na viongozi wamelifanyia kazi kwa kumwongeza mzawa Patrick ili aweze kuongeza nguvu kubwa Mwenda ndani ya timu hiyo. Lakini pia mwalimu amewaomba klabu hiyo ya Yanga iweze kumwongezea kiungo namba Sita, yani kiungo mkabaji ambaye anaweza kuchukua nafasi ya Khalid Aucho pindi tu atakapokosekana ndani ya uwanja. Lakini kwa sababu Khalid Aucho pia ametumika kwenye mechi nyingi mno, mwalimu ameomba viongozi wa Yanga wamtafute mchezaji ambaye anaweza akawa anapishana na Khalid Aucho ili Aucho asipate majeraha ya mara kwa mara na asitumike kupitiliza. Lengo ni nini? Kuwa bora kwenye mechi kadha wa kadha zinazowajia mbele. Lakini pia mwalimu ameomba safu yake ya ushambuliaji iongezewe nguvu na kutafuta mshambuliaji mwingine ambaye anaweza kusimama na Prince Mpumelelo Dube, akampa challenge Dube ili aendelee kufanya vyema kwenye safu yao ya ushambuliaji. Na taarifa za ndani kweli kweli zinaeleza ya kwamba wako nyota kadhaa ambao wanapigwa panga katika kikosi hicho cha wananchi. Na taarifa muhimu za nyota kupigwa panga kwenye kikosi hicho ambacho zimetufikia ni kwamba miongoni mwa wachezaji waliokuwa hawapati nafasi huenda wasitumike tena. Na kama ulishuhudia mchezo wa Yanga dhidi ya Mashujaa, mwalimu aliwapa nafasi wachezaji wengi mno ili kuangalia uwezo wao ili atengeneze timu yake, yaani atakayebaki abaki, atakayeondoka aondoke. Lakini mwalimu inaonekana yuko tayari pia kumtoa Jean Othos Baleke kwa mkopo ili na yeye akaongeze kipaji chake. Ikumbukwe Jean Othos Baleke aliingia Yanga enzi za mwalimu Gamondi, lakini hakuwahi kumshawishi mwalimu Gamondi aweze kumpa nafasi ya kudumu ndani ya timu hiyo. Hivyo hivyo toka fiki mwalimu Said Ramovic pia mwalimu hakuoneshwa na kuvutiwa na kiwango cha mchezaji huyo Jean Othos Baleke. Nyakati zote hizo Jean Othos Baleke amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanasugua benchi na hata kama akipata nafasi wanapata nafasi chache. Sasa taarifa za kuaminika ni kwamba klabu ya Yanga imepanga pia kumtoa kwa mkopo mchezaji huyo Jean Othos Baleke, raia wa Kongo, kuelekea katika timu ya Singida Black Stars kwa ajili ya kuongeza nguvu na kuongeza pia kipaji chake. Kama Yanga wataridhishwa na ubora wake, basi watamrejesha tena kikosini na kumpa mkataba wa kuitumikia timu hiyo. Mambo ni mazito kweli kweli ndani ya klabu hii ya Yanga, lakini pia taarifa zikufikie, mwalimu wa klabu ya Yanga anavutiwa sana na kiwango cha Farid Musa Maliki ambao watu wengi kama walimkatia tamaa baada ya kupata majeraha na kukaa nje ya uwanja kwa muda mrefu. Mwalimu anamuona Faridi ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa mno na ni miongoni mwa wachezaji ambao wana kasi, na yeye anahitaji soka lenye kasi zaidi, akiamini ya kwamba anahitaji sana kushambulia ili wapate mabao zaidi. Na mwenyewe mwalimu amenukuliwa akisema timu bora ni ile ambayo inafanya wapinzani wanakaa nyuma ya goli lao, kwa maana muda wote walilinde goli lao. Ili wapinzani walazimishwe walilinde goli lao, ni lazima upate wachezaji wenye njaa ya kushambulia muda wote, wenye kasi zaidi, na hii itatusaidia sisi kufanya vyema kwenye mashindano kadha wa kadha. Mwisho wa kunukuliwa kwa mwalimu huyo wa klabu ya Yanga Said Ramovic Mjerumani, yani German Machine. Tusubiri kuona mambo yataendelea kuwa vipi. Mimi naitwa Cisco, lakini taarifa hii imepewa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Hii ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae, na zile zenye matairi ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata pia misumari pamoja na usafiri bure. Lakini pia tunapewa nguvu kubwa na MC Cisco. Book sherehe yako mapema, MC Cisco akakufurahishe. Kwa heri.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa. Kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.